Nikukaribishe sana sehemu hii ya tano ya simulizi yetu Mjumbe. Mtunzi wa simulizi hii ni Isaac Kanyankole, anayepatikana kwa nambari za simu 0625915000. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment na kusimuliwa nami Fetty Divah. Tunaopatikana kwa nambari za simu 0712505163. To follow Instagram @simulizimix, subscribe YouTube channel yetu Simulizi Mix. Ilipoishia sehemu iliyopita ni pale Charles alipokuwa akimtembeza kwenye nyumba hiyo Kamugisha au Frank, na tuliweza kuona alipokuwa akitambulishwa vyumba hivyo. Ehe, ni damu, kwani unaogopa nini? Usiogope, wala hakuna jambo lolote lile. Charles aliongea huku akiwa ananipeleka sehemu ya nyumba hiyo. Na tuendelee. Nilizungushwa kwenye nyumba hiyo mpaka nilipofikishwa kwenye sehemu ambayo Charles aliniambia kuwa nisimame katika sehemu hiyo. Nilisimama huku nikiwa natetemeka, maana sehemu hiyo ilionekana kugofya sana. Kijana, usiogope, ila tambua kuwa uko kwenye sehemu salama kama utakuwa tayari kunifanyia kazi. Charles aliongea huku akiwa ananipeleka katika sehemu hiyo ya kusimama. Kitendo cha kusimama katika sehemu hiyo, sikuweza kujua nilipelekwaje kwenye msitu mkubwa. Sauti za ndege zilisikika na hata sauti za wanyama wakali zilisikika. Nilitazama huku na kule kuangalia kama nitaweza kumuona mtu yoyote, lakini sikuweza kumuona mtu yoyote yule wala Charles. Aha, usiogope kijana, umefika sehemu salama. Tumeona shida zako, ndo maana tumekutumia mjumbe wa kuja kukusaidia kutoka kwenye shida hizo. Sauti hiyo iliongea huku mirindimo ya maji ikiwa inasikika. Nilibaki nikitetemeka huku haja ndogo ikinitoka. Usiogope kijana, kuwa huru na hapa kama utakuwa tayari kukubali kututumikia katika kazi zetu, utakuwa na pesa nyingi na pia maisha yako yatakuwa mazuri. Safari hii sauti hiyo ilijirudia rudia kama mwangwi. Kwani we nani? Mbona sikufahamu? Niliongea huku nikiwa natetemeka mara kadhaa. Wakati wa kuniona haujafika, ila fanya kutafakari kama utakuwa tayari kufanya kazi na sisi ili tuweze kukutoa kwenye shida zako. Na pia unaonekana wazi una shida nyingi sana, japo una kipawa cha kuwateka watu kuja katika himaya yetu. Sauti hiyo baada ya kusema hivyo tu, nilijikuta niko kwenye sehemu ambayo nilikuwa nimesimama. Nilipojaribu kumtazama Charles alipokuwa, nilifanikiwa kumuona akiwa amenitazama, lakini cha kushangaza macho yake yalionekana yakitoka damu. Mapigo ya moyo yalienda kwa kasi sana. Usiwe na shaka, na mimi macho yangu huwa yanauma, hivyo ni kawaida sana. Usiogope kijana. Charles aliongea huku akiwa ananisogelea nilipokuwa na kunishika mkono. Nilienda mpaka kwenye sebule. Nilibaki nikiwa natetemeka kila nilipokuwa nakumbuka maajabu niliyokuwa nimeweza kuyaona kwa kipindi kifupi. Kijana, Mimi natoka mara moja na pia chakula kiko kwenye friji hiyo. Chazi aliongea huku akiwa anatoka sebuleni na kutoka nje. Hivi huyu Chazi anafanya kazi gani? Na pia hayo yote niliyoyaona yana maana gani? Niliwaza huku nikiwa naenda kwenye chumba changu. Nilianza kutazama huku na kule, sikuweza kuona kitu chochote kile, bali niliona nguo za saizi yangu na pia zikiwa nzuri sana, hususan za kisasa. Baada ya muda mrefu kukaa chumbani, ilinibidi kutoka chumbani, ila kitendo cha kutoka tu chumbani, niliweza kuona popo wakiwa wanaruka kwenye chumba ambacho nilikuwa nimekatazwa kukifungua. Ni nani ambaye hataki kuchunguza? Nadhani hayupo, na hata wewe msikilizaji, nadhani lazima ungefuatilia hilo. Kila hatua niliyokuwa napiga ndivyo popo walokuwa wakiongezeka katika sehemu hiyo. Ilinibidi kusogea kwa uangalifu zaidi. Mshangao. Nilishangaa baada ya kufika kwenye mlango ulijifungua na popo hao walianza kuingia kwenye chumba hicho. Na mimi ilibidi kuingia kwenye chumba hicho. La haula. Nilishtuka kuona watu wakiwa wamelala chali huku wakiwa hawana vichwa. Ana mpenzi msikilizaji, huu ndio mwisho wa sehemu yetu hii ya 5. Lakini tusikose basi sehemu inayofuata ili tuweze kujua mambo ndo mambo au popo vipi, au watu walolala hapo ndani na vichwa hawana wamefikaje fikaje pale, na Chazi ameelekea wapi. Yote hayo tutapata kuyaona sehemu inayofuata, lakini jifunze, sio kila mwenye pesa pesa zake amezipata kwa njia halali, na pia jaribu kufuata nafsi yako inavyosema katika uamuzi wako. Asante sana.